Timu imekwisha kamata pia wafanyabiashara wengine ambao wanajumuishwa na Wireless Mwamengo, Omar Hashim Omari, Menat Mzumbwe pamoja na Hamis Njerenga. Hawa watafikishwa mahakamani sababu upelelezi bado unaendelea. Lakini pamoja na wafanyabiashara hawa, timu hii, kikosi kazi hiki kinaendelea sasa hivi. Tumekwenda kuziangalia AMCOS kwa sababu tayari hivi vyama vya ushirika ambavyo ndivyo vimeingia kwenye mfumo, vinaingia kwenye mfumo na vinapata mbolea ruzuku kwa niaba ya wakulima wao. Tumekuja kubaini kwamba na kwenyewe kuna shida. Kwa hiyo kama hii kikosi kazi kimefanya uchunguzi kwenye AMCOS moja ya Ilomba na tumeweza kumbaini mwenyekiti wa AMCOS hiyo Rashid Shikombola Msialiha amebainika na baadhi ya makosa kadhaa, na baadhi ya makosa ambayo amebainika nayo pamoja na kwamba uchunguzi bado unaendelea ni pamoja na kununua au kutoa mbolea mifuko 624 kwa kutumia namba ya ruzuku ya Ilomba AMCOS bila kupata ridhaa ya bodi au wanachama wa AMCOS hiyo, na pia kuiuza mbolea hiyo ya nje ya mfumo wa ruzuku kwa bei ya juu na haikuwafikia wakulima ambao walikuwa ni walengwa. Lakini tatizo la pili ambalo limebainika ni aliweza kujiandikisha kama mkulima wa kijiji cha Ilomba na kusajili shamba la ukubwa wa ekari 1,000 wakati akijua kuwa hilo shamba alikuwa hana shamba la ukubwa huo, na kujinufaisha na mifuko ya mbolea 2,096 na kuiuza nje ya mfumo. Lakini aliweza kujiandikisha pia kama ni mkulima wa kijiji cha Ilomba na kusajili shamba la ekari 100 wakati akijua kuwa hilo shamba halina ukubwa huo, na kujinufaisha kwa kupata mifuko mingine ya ziada 187 na kuiuza nje ya mfumo. Upelelezi bado unaendelea, hajaweza kufikishwa mahakamani, lakini ukikamilika atapelekwa mahakamani. Lakini kikosi kazi hiki, ndugu waandishi, kimeendelea pia kupitia kwenye AMCOS hizi, kwa maana hivi vyama vya ushirika, na imepitia pia na AMCOS ya Idunda na wakakuta na kwenyewe kuna shida, na imeweza kubaini makosa ya kijinai na imeweza kuwakamata watuhumiwa watatu, ambaye wa kwanza ni Yisega Tuyate Mwazembe ambaye ni mwenyekiti wa AMCOS hii ya Idunda. Amekamatwa pia Bahati Wilson Mwazembe, huyu ni katibu, na watatu Sikuzani Simon Mwashwa, huyu ni mhasibu. Lakini tuhuma pia za hii AMCOS ya Idunda kuhusiana na hii mifuko ya mbolea ya ruzuku ni kwamba wameweza kununua mbolea au kutoa mbolea aina mbalimbali mifuko ipatayo 5831 kwa kutumia namba ya ruzuku ya Idunda AMCOS bila kupata ridhaa ya bodi ya AMCOS hiyo au wanachama wa AMCOS hiyo kujulishwa, na hiyo mbolea haijulikani zimepelekwa wapi, kwa kuwa wanachama wa AMCOS hiyo hawajanufaika wala kuipata hiyo mbolea. Aidha, wanachama wa AMCOS ya Idunda hawajashirikishwa katika manunuzi ya mbolea hiyo, lakini hawajui namba yao ya ruzuku, kwa maana namba ya ruzuku ndio inawezesha AMCOS kupata hiyo mbolea. Na kumekuwa na mchezo mchafu ambao baadhi ya wenyeviti wa AMCOS hawa wanakwenda kujisajili majina yao wao kama wenyeviti kama ndio AMCOS, na kwa hiyo wanakwenda kuichukua hii mbolea ya AMCOS kwa majina yao, ndio maana unakuta wanaweza kuitumia katika njia ambazo sivyo. Lakini wameandika kuna ekari 1,000 za Idunda AMCOS hazijaandikishwa kwenye daftari la usajili, lakini namba ya AMCOS iliyotumika ni 84 24 02 88 051 na AMCOS imesajiliwa kwa jina la mwenyekiti ambaye ni Jisega Tuyate Mwazembe. Kwa hiyo utaona badala ya kusajili kwenye mfumo jina la AMCOS wamesajili kwenye mfumo.